Tulipoishia ndo hapa. Kondoo alienda kuzurura, simba akamuona katika ule msitu, akasema chakula hiki. Sasa alipofika huko mwenyewe akahisi kuna hatari. Daudi anainuka na anatafuta kondoo, akasikia mgurumo wa simba, na akajua hapa kabisa ishakuwa hatari, na simba huyo mdogo mdogo ananitia yule kondoo. Na kondoo akaona hapa hapa ajifiche. Simba ndo huyo anakuja, ndo huyo anakuja, simba huyo. Akaona simba kujificha, akaona ngoja akajifiche. Simba anakuja mdogo mdogo anamnyatia. Kondoo anajificha, simba anakuja. Kuna sema hapa ni pa kujificha sasa. Simba ndo huyo bado anakuja mdogo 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 taratibu. Ana makeke yule simba. Na Daudi huko anakuja naye mbio mbio. Simba kanguruma moja hiyo. Kwa kondoo mwenye akapiga kelele akakamatwa na yule simba. Sasa Daudi akamuona yule simba akachukua jiwe akarusha moja, jiwe likaenda juu likapiga hapa kwenye kichwa, ni kama baruti hiyo. Umempata kisawa sawa. Simba akapata hasira akasema, lo, dogo unanipiga mimi. Daudi naye akamkazia macho huko ameshika fimbo. Simba karuka juu mrukia Daudi, huyo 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 naye Daudi akaruka juu kababiza gongo la kichwa. Nini kimetokea? Daudi anacheka. Na maana wewe simba limpata mkongoto wa maana, kwa hiyo mpaka kamua aondoke zake. Kwa ni sio tabu. Daudi kawe huyo kabeba kondoo wake. Na anarudi kwenye machunga. Kuendelea kuchunga kondoo wake. Daudi kweli anashangaa alichokiona juu juu mbinguni kwamba mkono wa Mungu upo pamoja naye. Wingu limejichora hilo. Sasa amekaa kule hadi jioni, nafika usiku, majira giza kinaanza kuingia. Daudi amekaa na kondoo zake anapiga zeze taratibu. Sasa katika ule msitu palipokuwa dubu dubu akawa yupo maeneo yao, akasikia kahisi kuna kondoo maeneo haya, kwa akasogelea akasema chakula hiki. Kwa taratibu, na yeye ananyemelea wale kondoo. Kondoo wote wakaogopa, wakashtuka na kuanza kurudi nyuma. Dubu naye ndo huyo anakuja. Kanguruma ile dubu, kanguruma tena.
All right, here we go.
Daudi akamuona, akachukua jiwe tena kama alivyomfanya simba, anataka atumie tena jiwe lile lile, akaliseti jiwe hilo, akalivuta kwa nguvu, akairusha, ikaenda moja kwa moja likapiga mzinga wa nyuki, nyuki akatoka akamrukia yule dubu, akamng'ata kisawa sawa yule dubu. Dubu akaugulia maumivu ya wale nyuki.
Guess even bears don't like bees.
Mpaka dubu mwenyewe akaona ni kero, hao nyuki ni kero, akaamua bora aondoke zake tu, isiwe taabu. Sasa kwa mara ya pili Daudi anashinda. Mara ya kwanza
Whoa.
ameshinda, amepata ushindi dhidi ya simba, mara ya pili dhidi ya dubu.
That was really close. Hey guys, we're safe now.
Sasa akamwambia bwana, tuko salama sasa hivi. Achukua zeze tena, akaanza kukipiga gitaa lake taratibu.
In the fields with the sheep, with my harp I will weep. Songs to praise your name, in your love I remain. Stars above gently shine, in your grace I am fine. Through the night I will sing, for my heart you're the king. Oh my God, you are near. In my soul there's no fear. With my heart I will play devotion in your name.
Strength I belong. Oh, when the lion draws near, I will stand without fear. By your hand I am strong. In your strength I belong. In the stillness I hear your soft whisper is near. With this song I proclaim all the wonders of your name. Oh my God, you are near. In my soul there's no fear. With my heart I will play devotion every day.
Hiyo ni Zaburi za Daudi anaimba. Sasa kumekucha
It's time to bring some food to my sons.
kwa mzee Yese.
I hope he's somewhere close.
Sasa anapiga kengele kwamba Daudi arejee nyumbani. Yule na kondoo zake huyo.
Father, here I am.
Sababu ni mimi hapa.
Hello, son. Come here and give your old man a hug.
Ndio. Karibu mwanangu.
Father, I rescued the sheep from the lion and the bear.
Oh, David, you don't have to make up stories to impress me.
Kaambia baba, nimepigana na nyama pori huko msituni.
But Father.
Simba na budu huku. Lakini baba yake
Enough, David. If you want to be useful, bring this food to your brothers at the battlefield.
anaonekana hajali chochote kwa hadithi zake huyo Daudi. Ni kama haziamini.
But, I mean, ugh.
Kwa hiyo anampa chakula
Okay, Father.
na apelekee kaka zake jeshini kule katika uwanja wa vita.
Early the next morning, David left the sheep in care of another young shepherd boy.
Kwa hiyo asubuhi na mapema
Goodbye, David. Good luck on your journey.
Daudi akampa kijana mwingine ile mifugo aendelee kuchunga.
Thanks, Sam. Catch you later.
Kwa akamwambia, baadaye nitakuja kupokea. Kwa kaenda moja kwa moja hadi katika kambi, katika karibia na uwanja wa vita, kuwapelekea kaka zake chakula.
What is a boy doing in a place like this?
Kadogo, unafanya nini eneo hili?
I come with food. It's for my brothers.
Nimekuja kuletea chakula kwa ajili ya kakaangu.
The battle is about to begin, but you can leave the food with me.
Anambia vita inakaribia kuanza sasa hivi.
The battle is about to begin.
Kwa hiyo nipe chakula hapa kabisa.
I need to find my brothers. Here, take the food.
Hata hapa baadaye. Kwa wakasikia vita inakaribia kuanza.
Wait, where are you going?
Anambia chukua basi chakula iko hapo, utapa baadaye.
I'm going to help my brothers.
Kwa hiyo Daudi akatoka mbio mbio kwenda kuiangalia na ile vita ikoje, watu wanapigana vita.
Oh no, he's going to Goliath.
Paka yule askari akashangaa, sasa huyu dogo vipi anaenda uwanja wa vita? Anaendeje kushangaa? Ile maeneo sio kushangaa ile.